And let me tell you, the devil is mad with the children of God.
Na reke ngwĩre, shetani amekasirika sana na wana wa Mungu.
When I used to work in a private institution,
Wakati nilikuwa nafanya kazi katika ile pale mahali pa binafsi, amina, shule ya kibinafsi, amina,
amen, ama shule za kibinafsi, amen, hata si moja, ni nyingi, nimefanya kadhaa. Praise God.
sifu Mungu.
Amen.
Kama ningeomba ruhusa ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa niende mahali, nilikuwa napewa vizuri, hata hakuna stress, hakuna mvutano, iko sawa.
Angĩkorwo nĩ ingĩahoire rũtha mĩthenya ĩno ĩngĩ ya wiki, gatiarĩ thĩna, yarĩ sawa.
Lakini Jumamosi ile ninaenda kanisani kuabudu Mungu,
No Saturday rĩrĩa ndĩrathiĩ kanitha kũgoca Ngai,
ndio wanaweka vikwazo, wanasema lazima ukue shuleni.
hau mekĩraga ihĩnga makauga no nginya ũkorwo wĩ cukuru.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
At one time they did that and the prophet of God was coming. Nilikuwa nimekasirika.
Na
Brother Charles hata hakutuambia anakuja, tulistukia ati yako hapa Nakuru na anakuja. Wakati huo tulikuwa wapi? A room down there. Praise God.
sifu Mungu.
He was coming and he came and nimefungwa na huko.
Na agĩũka na niĩ ndahingĩrĩirio na kũrĩa.
Mahali nilipata nafasi, nilikuja na dakika 10 kutoka maili 7 mpaka hapa.
Rĩrĩa ndonire kamweke ndokire na ndagĩka 10 kuma kũrĩa nginya gũkũ.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
They put a lot of obstacles.
Wanaweka vikwazo vingi.
Amen.
Amen.
Amina.
At one time walituwekea vikwazo.
Na ihinda rĩmwe nĩmekĩrire ihĩnga.
Amen.
Amina.
Amen.
Mimi nikamtumia mkubwa nikamwambia mimi sitaweza kukuja, tuko na wageni kanisani, I want to make it.
Niĩ ngĩra mũnene niĩ ndigũhota gũka twĩna ageni kanitha-inĩ ndigũka.
By then Wangeshi was 2 months old.
Na hĩndĩ ĩyo Wangeci arĩ wa mĩeri 2.
Amen.
Amina.
And I told the director I won't be there, and I came to church.
Na ngĩra mũnene ũcio ndigũka kanitha, ngũkorwo ndĩ kanitha-inĩ. Ndigũka cukuru, ngũka kanitha.
After church in the evening, nikapata alinirudishia ile ujumbe akasema
Na thutha wa kanitha twarĩkia hwaĩ-inĩ ngĩkora anyandĩkĩire
everybody was supposed to come and don't blame me for the consequences of not coming to the meeting.
o mũndũ ekwagĩrĩirwo gũka na ndũkahane tarĩ niĩ,
Usinilaumu kwa sababu ya yale ambayo yatatukia.
ndũkahane tarĩ niĩ ũgũcokereria mahĩtia macio mekumĩra, maũndũ macio mekumĩra,
Yaani kile kitu ambacho kitatokea baada ya wewe kukosa kukuja, usinilaumu.
kĩrĩa gĩkumĩra thutha wa we kwaga gũka, ndũkauge nĩ niĩ.
Do you know what happened? That month we never received our salary when others were being paid.
Hiyo mwezi.
Kile ambacho kilitokea wakati wengine walikuwa wanapokea mishahara yao, sisi tukulipwa.
Amen.
Amina.
Tulinyimwa mshahara.
Tutiaheirwo mishahara.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Naye Mungu ni nani?
No Ngai no.
Nilikuwa nimefanya kwa IBC by then.
Ndarutĩte wĩra kũrĩa kwa ABC.
Hiyo siku ametunyima mshahara nayo ya IBC ikaingia.
Mũthenya ũcio atũima mũcara wa ABC ũkĩingĩra.
Ya IBC ndio tulisurvive nayo hiyo mwezi ya September.
Wa ABC nĩguo wa twaikarire naguo mweri ũcio wa September.
Tuliporudi kazi tukafanya go slow, hatukuwa na bidii ya kazi, tukazembea zembea, kazembea zembea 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 mpaka ikafika hapo karibu mwisho wa mwezi.
Twacoka wĩra tũgĩthiĩ tũkĩgucia tũkĩgucia nginya gũkinya mũico wa mweri. Tũkĩgonderera.
Huyo jamaa akaamua kutulipa pesa, lakini akakata 1,000 kwa sababu ya hiyo siku. Tukasema hata angefanya hivyo kitambo.
Tamu.
Lakini tulilipwa. Praise God.
Amen.
Later on in the meeting akakuja akasema, what if not for this man, mimi singewalipa. Sasa ni mimi alikuwa anarifaa kwangu, kama sio huyu singewalipa, lakini acha tu hiyo story akamalizia hapo, and we got our salary. God was fighting for us in ways, mysterious ways.
Mungu alikuwa akitupigania kwa njia zake za ajabu.
Praise God.
Amen.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
And because of faithfulness in service, I was praying God nipate mahali nitakuwa free.
Na kwa sababu ya uaminifu wa kutumikia nilikuwa namuomba Mungu nipate mahali pa uhuru.
And now I am free and free indeed.
Na sasa niko huru, uhuru kweli kweli.
Amen.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yeah, because whatever you ask God, He must fulfill.
Amen.
Chochote ambacho namuomba Mungu lazima atimize.
Does not matter the years it may take.
Haijalishi ile miaka ambayo inaweza chukua.
The problem with us is that we tunataka itimie hiyo wakati tunaomba.
Thĩna na ithuĩ nĩ atĩ twendaga ũndũ ũcio ũhinge rĩrĩa tũrahoya,
Naye Mungu anaitimiza wakati wake.
nake Ngai akahingia ihinda rĩake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
God has done to us many things.
Mungu ametutendea mambo mengi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Sifu Mungu aishie.
Amen.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
Nikiwaambia vile amenisaidia mpaka kuwa ninafanya kazi Nakuru hiyo miaka yote.
Nikimwĩra ũrĩa andeithĩirie nginya ngakorwo ndĩraruta wĩra gũkũ Nakuru, ekire magegania.
He did wonders. Amen.
Amina.
Amen.
When I got my first employment at TSC,
Wakati nilipata kuajiriwa kwangu kwa kwanza kwa TSC,
by then ukiapply Nakuru hauko unapewa kazi Nakuru, ulikuwa unarushwa outside county wakati huo,
mĩthenya ĩyo ihinda rĩu ũngĩapraire wĩra gũkũ ndwaikagio gũkũ, waikagio kũndũ kũngĩ, kaunti ĩngĩ.
county ĩngĩ. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Na nilikuwa nimejaribu hii Nakuru for 8 years
Na ndageretie gũkũ Nakuru mĩaka 8
without any positive thing.
tekuona ũndũ wothe mwega.
Hiyo 8th year nikasema sasa nitajaribu Nakuru na nijaribu Nyandarua na nijaribu Kiambu kwenye hata sijawahi kanyaga
Mwaka ũcio wa kanana ngiuga ngũgeria Kiambu, mwaka ũcio ngiuga ngũgeria Nyandarua, Kiambu na Nakuru.
mwaka na Nakuru. Amen.
Amina.
Na hiyo ya Kiambu hata sio mimi nilipeleka barua zangu, nilitumia mtu ako Nairobi, yeye aende Kiambu aende apeane huko.
Na ũcio wa Kiambu ti niĩ ndatwarire, ndaneire mũndũ wĩ Nairobi agĩtwara,
Na nilipeana the last day, ile inaitwa deadline.
na ndaneanire mũthenya ũcio wĩtagwo wa mũico.
Amen.
Amina.
Na hiyo story nikamalizia hapo.
Ũhoro ũcio ngĩrĩkĩria hau, tukiuga reke tweterere.
Tukasema wacha tugoje. Amen.
Amina.
Hatukupata na hiyo intake yenye ilikuwa ina advertisiwa.
Tutionire na intake ĩyo yanagĩrĩrwo.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
But later on in the month kukawa na vacancies kama 4,000 hivi walimu wapate kwa TSC.
No thutha ũcio nĩ kwagĩire na mĩeke ta 4,000 kũrĩ arimũ wa TSC.
Amen.
Amina.
Replacements zilikuwa.
Kuri place.
Replacements kubadilisha hiyo.
Replacement gũcenjia arimũ acio.
Praise God. Amen.
Amina.
Mwalimu akitest, unajua hiyo nafasi lazima ireplaciwe, ijazwe tena.
Nĩũĩ mwarimũ angĩritaya no nginya acenjio hekĩrwo ũngĩ.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So
Aihũrie ithenya rĩu.
praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I got a chance
Kwa hiyo nikapata hiyo fursa huko Kiambu.
in Kiambu. Nikapata message asubuhi siku moja nikiwa shule ati ya kwamba nimepata opportunity ya kazi ya TSC. Kwanza nikafurahia. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
And now I was told to go on a certain day for interview.
Sasa nikaambiwa niende fulani.
Na hiyo interview ni kwenda kujaza employment letter, haina mambo mingi. So I went to Kiambu.
Kwa hiyo
By saa 2 nilikuwa nimefika kwenye walikuwa wametuita. Praise God.
sifu Mungu.
Amen.
And we filled the employment forms.
Tukajaza hiyo makaratasi ya kuajiriwa.
And they told us, we have 5 counties we can send you.
Wakatuambia tuna kaunti 5 tunaweza kuwatuma.
We can be sent to
Naro.
Kajiado.
Tunaweza tuma Kajiado,
We can be sent to Machakos, Narok, Nakuru, and maybe Nyeri.
Machakos, Narok, Nakuru na pengine Nyeri.
Amen.
Amen.
Amina.
Let me tell you.
Acha niwaambie,
Hiyo niliachia Mungu.
ũhoro ũcio ndatigĩire Ngai.
After 3 months, I went to, we were told to come and pick our posting letters.
Baada ya miezi 3 tukaambiwa turejee tuchukue hizo karatasi zetu.
And I went up to Kiambu now.
Tukaelekea mpaka Kiambu sasa.
Amen.
Amina.
And we met with a certain man who was also going to pick his letter.
Na tukapatana na mtu ambaye pia naye alikuwa akiendea hiyo barua yake.
And we met the soldier who was directing us to where the offices were.
Tukapatana na yule mlinzi ambaye alikuwa akituelekeza mahali ofisi zipo.
And he told us, praise God.
Na akatuambia, sifu Mungu.
Hapa ninasikia watu wengi wanatumwa either Narok ama Nakuru.
Gũkũ ndĩraigua andũ aingĩ maratũmwo either Narok kana Nakuru.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Ni Narok ama wapi?
Nakuru.
Ni Narok kana Nakuru.
Nakuru. Amen.
Amina.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And therefore,
Kwa hivyo basi,
yule mtu wa kwanza akaingia yake akapata ni Narok.
Mũndũ ũrĩa wa mbere akĩingĩra agĩkora gake nĩ Narok.
Na nikaambiwa ya kwamba watu wengi pia wanatumwa Narok, so hata mimi nilikuwa nasema hata mimi most likely naweza jikuta Narok.
Na ngĩrwo andũ aingĩ maratũmwo Narok, koguo naniĩ no kũhoteteke ndũmwo Narok.
Nikasema nikitumwa Narok ni sawa tu.
Ngiuga ndatũmwo Narok no sawa.
Haya, mimi nikaingia nikapata yangu, akaangalia. Unajua unakuta kitu imeandikwa, si ati unaandikiwa hapo, imeshaandikwa. So you can't change anything.
Ũrakora kĩndũ kĩandĩke Ũrakora marũa macio nĩ mandĩke, we tiwe ũracenjia, ndũngĩcenjia.
Marũa macio nĩ maandĩke. Amen.
Amina.
So nikakuta yangu imeandikwa Nakuru County.
Koguo ngĩkora gakwa kegandĩke Nakuru County.
Nikajua Mungu hapa anajua sababu ya kunituma Nakuru kwa sababu kazi yake iko hapa Nakuru.
Ngĩmenya Ngai nĩ amenya gĩtũmi gĩa kũndũma Nakuru tondũ wĩra wake wĩ Nakuru.
So barua ikakuja Nakuru, nikakuja nayo.
Koguo marũa magĩũka Nakuru, ngĩũka namo.
Na rafiki yangu alikuwa ameniambia nisilete hapa juu nitatumwa tena Kuresoi.
Hena mũrata wakwa wanjĩrĩte ndikarete gũkũ tondũ ngũtũmwo Kuresoi.
Kama kuna kitu watu wanaogopa ni kutumwa Kuresoi South. Huko Kirige tuko ndani ndani na Oringuruoni. So nikakuja nikampatia hiyo barua.
Koguo ngĩũka ngĩmũnengera marũa mau.
Alikuwa head teacher mahali ninafunza sasa.
Arĩ mwarimũ mũnene harĩa ndĩrabundithia.
Amen.
Amina.
Akaenda akashughulika.
Agĩthiĩ agĩcugurĩka.
Mimi nikaitiwa barua ya hiyo shule yenye ninafunza saa hii.
Niĩ ngĩreherwo marũa.
Na nimeifunza sasa from 2019.
Niĩ ngĩreherwo marũa ma kũrĩa ndutanaga na ndutanĩte kũu kuma 2019.
Amen.
Amina.
Up to now.
Na rĩu
That is how I got my chance in Nakuru.
ũguo nĩguo ndonire mweke wakwa gũkũ Nakuru.
Wengine walikuwa wananiuliza umetumia mbinu gani? Sasa hiyo watu wametumwa Bomet, wengine wametumwa Narok, wengine Laikipia, mbalimbali.
Andũ manjaga.
Mimi nimerudi nyumbani. Sasa wanauliza huyu mtu amepataje nyumbani? Labda alitoa kitu. Nawaambia hakuna, Mungu ndiye alinipigania. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Because he knew the reason why I'm supposed to be here.
Maana alijua sababu ya mimi nafaa kuwa hapa.
Amen.
Amina.
Amen.